Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu ambao umehudhuria hapa, napenda nijitambulishe kwa majina. Naitwa Ustadh Ali Hassan Abdallah, ni imamu wa msikiti, lakini pia ngazi nyingine ambayo nayo ni ngazi ya shekhe wa kata kutoka hapa Londoni. Sasa napenda nichukue nafasi hii kwanza kabisa kuwakaribisha Waislamu wote wa kutoka sehemu mbalimbali ambao umehudhuria katika hafla hii ambayo ni ya muhadhara. Umeanza toka jana tarehe 17 mwezi wa 8 2024 na hitimisho lake ni leo. Kwa hiyo ndugu zangu, nichukue fursa hii kuwakaribisha wageni wote ambao umetoka sehemu mbalimbali. Tunao wageni kutoka Kondoa mjini, kuna wageni kutoka Singida mjini, kuna wageni kutoka Manyoni, vijiji mbalimbali, kuna vijiji vya Saranda katika kata yetu ya Makuru, kutoka Hika, kutoka Msemembo. Hali kadhalika tuna wenyeji ambao ni majirani zetu kutoka wilaya ya Ikungi, hususan kijiji cha Mang'onyi, lakini pia wako ndugu zetu kutoka Sambaru. Kwa hiyo na pia wako majirani wengine kutoka wilaya ya Chemba, hususani kijiji cha Kinyamsindo. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya muhadhara huu. Pia ni kwamba ni maadhimisho ya kidini ambayo huwa yanafanyika hapa kwetu kila mwaka mwezi wa 8 kila mwaka, na sisi huwa tunapata nafasi ya kwenda kule Kondoa kwa ndugu zetu ambao kutoka Kondoa kule, wao itakuwa ni mwezi wa 10 kwa tarehe hiyo ambayo watakayopanga. Kwa hiyo na sisi tuko tayari kwenda kuwasapoti wenzetu kama jinsi walivyokuja kutuunga mkono. Kwa hiyo nipende nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana Waislamu kutoka sehemu mbalimbali. Ni kwamba madrasa hii au msikiti huu unaitwa Masjid Irshadi ambao umesajiliwa 2019 katika kata hii ya kata ya Makuru. Ina vijiji vitatu ambao ni vijiji vya Londoni pamoja na Msemembo pamoja na Hika. Kwa upande wa taasisi tuseme hii ni kata ina vijiji hivyo vitatu, lakini pia kuna misikiti, ipo misikiti ambayo ni matawi, hususan kule Watumbaa kuna msikiti upo, msikiti wa Watumbaa. Hali kadhalika tunayo msikiti pale mwingine huko pale Matandani. Kijiji hiki kina misikiti mitatu, lakini hususan hapa huu ndio msikiti mkubwa, msikiti mama. Kwa hiyo toka madrasa hii imeanzishwa au imeasisiwa kuanzia mwaka 2018 chini ya mwalimu Ustadhi Shaabani Idi Kisanza, ambaye ina jumla ya wanafunzi 100, lakini mpaka sasa hivi kuna wanafunzi 160. Hawa 60 ni kutoka sehemu mbalimbali. Nikisema hivyo basi kuna sehemu mbalimbali wako wanayetoka sehemu za Manyara, hali kadhalika wako wanayetoka Kondoa, wako wanayetoka katika vitongoji mbalimbali ambayo imezungukwa kijiji hiki. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nitaka niwape historia hiyo fupi ya madrasa yetu hii. Kwa hiyo niwakaribishe sana kwa mara nyingine tena, karibuni. Basi mjisikie kwamba mko nyumbani. Lakini leo kama nilivyosema, shughuli hii imeanza toka jana na leo ndio tunafikia hitimisho. Tunataraji kuwa na wageni ambaye ni shekhe wetu wa mkoa, lakini pia kutakuwa kuna shekhe wetu wa wilaya kutoka Manyoni. Hali kadhalika kutakuwa kuna shekhe kutoka wilaya ya Ikungi, ndugu zetu ambao ni majirani zetu ambao huwa tunashirikiana mara kwa mara nao. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii basi niwakaribishe basi ili muweze kujisikia kama mko nyumbani. Naam.